Ni majaribu mengine ambayo yanampata mchezaji Sadio Mane, raia wa taifa la Senegal, na hiyo ni mara baada ya klabu yake Bayern Munich wao kuweka wazi kwamba hatocheza katika mchezo ambao unafuata dhidi ya Hoffenheim siku ya Jumamosi kutokana na kile ambacho wao wanakiona kuwa ni utovu wa nidhamu ambao ameuonesha mchezaji huyu Sadio Mane. Sadio Mane aliripotiwa kumpiga usoni winga Leroy Sane kufuatia kichapo cha bao 3-0 katika mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya, yani UEFA Champions League siku ya Jumanne dhidi ya Manchester City, hali ambayo ilipelekea wawili hao kutenganishwa na wenzao mara baada ya ugomvi huo katika uwanja wa Etihad. Sambamba na kuachwa nje ya kikosi hicho, klabu ya Bayern Munich imethibitisha kuwa nyota huyu wa zamani wa Liverpool atatozwa faini kutokana na utovu huo wa nidhamu. Ripoti zinadai kwamba mwanasoka huyu bora mwaka mara mbili wa Afrika alalamikia jinsi Sane alivyozungumza naye mara baada ya kichapo hicho. Mane na Sane bado hawajazungumza lolote kufuatia mzozo huo. Habari zaidi zinasema kwamba Sadio Mane amekwisha kuomba radhi wakati wa mazoezi wa klabu yake kutokana na tukio hilo ambalo limeshtua wengi, limeshangaza wengi, hasa kwa namna ambavyo Sadio Mane mwenyewe alivyojiweka katika jamii na namna ambavyo mwenendo wake na historia yake. Lakini ndio hivyo sasa, binadamu binadamu tu.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.